Ambapo serikali inajitahidi kukamilisha miradi yote ya maendeleo kote nchini ili kuhakikisha ukuaji wa haraka wa uchumi wa taifa na kuboresha maisha ya wananchi.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametahadharisha kuwa serikali haina nafasi ya kuchelewesha miradi hiyo, akitoa wito wa wanakandarasi kuharakisha kuikamilisha.
Naibu Rais pia aliwasuta viongozi wa upinzani kwa kuingiza siasa katika swala la afya ya kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Raila Odinga.
Akizungumza katika eneo la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, wakati wa hafla ya kuchangisha fedha kufadhili vyama vya ushirika vya wanabodaboda katika kaunti hiyo, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisema kuwa kila eneo humu nchini litastawishwa licha ya tofauti za kisiasa, kieneo au kidini.
Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione salamu ya broad base, broad base, broad base, broad base, broad base.
Kindiki aliwahakikishia Wakenya kuwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga yu buheri wa afya.
Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy.
Profesa Kindiki pia alimpongeza gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kwa kushirikiana na serikali jumuishi kuhakikisha eneo hilo linastawi kwa haraka.
Siaya County alone, we have completed building and handing over the Luanda Kotieno fish landing site, 134 million shillings. It is complete. Hiyo imekamilika na imeanza kufanya kazi. Ni kweli si kweli?
Kaunti ya Siaya ni mojawapo wa kaunti zilizonufaika zaidi na mpango wa serikali jumuishi baada ya kupokea miradi mingi ya thamani ya mabilioni ya fedha ambayo imeongeza mapato kwa wenyeji. Pamoja na kaunti nyingine kando ya Ziwa Victoria zimenufaika na takriban maeneo 9 ya upakiaji samaki yaliyogharimu shilingi bilioni 3.1.
Maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya.
Kaunti ya Siaya pia ni miongoni mwa kaunti ambazo zimepokea idadi kubwa zaidi ya masoko yanayojengwa, huku 25 kati yayo yakiwa katika hatua mbalimbali ya kukamilika.
Kama kuna mtu hajui ya kwamba Orengo anajua kufanya kazi na serikali, ukieleza ile maendeleo inaendelea Siaya, ndio utakuja kujua kama Orengo anajua ama hajui.
Gichuki Wachira, Darubini.